Kujifunza neno lake. Kama kuna msomaji wa haraka, tunapitia pitia tu, hatuzungumzi sana hapa kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tulizungumza sana Jumatano, kujifunza neno lake. Naomba mmoja asome Yohana 17 kwa ajili ya faida ambao hawakuwepo, mstari ule wa 3.
Biblia inasema, na uzima wa milele ndio huu,
Ndiyo. Na uzima wa milele ndio huu,
wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma.
wakujue wewe Mungu wa pekee. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na uzima wa milele ndio huu. Hauwezi kufaidika na uzima wa milele, lazima umjue Mungu na mwana wake naye Yesu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ni namba moja. Twende haraka haraka, juzi tulifafanua sana. Namba mbili tunasema hivi. Namba mbili, kumwamini Mungu. Jamani, amina. Ukija jifunza neno lake lazima umwamini Mungu. Katika Ebrania 11 mstari wa 6, pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kila amwendeaye lazima ajue Mungu yupo. Haleluya. Tulifafanua sana pale, tukazungumza sana pale kwenye imani na kwenye kumwendea Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Namba 3 tunasema kumpenda Mungu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hapo utanisomea Yohana, waraka wa Yohana sura ile ya 4 na mstari wa 7 na wa 8. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya 4 mstari wa 7 na wa 8.
Biblia inasema, wapenzi na mpendane,
Ndiyo. Wapenzi na mpendane,
kwa kuwa pendo latoka kwa Mungu.
kwa kuwa pendo linatoka kwa nani jamani? Kwa Mungu. Mpendane. Bwana Yesu asifiwe sana. Huwezi kusema unamjua Mungu hampendani. Tuko pamoja? Jina la Bwana libarikiwe sana. Mungu haonekani kwa macho. Mungu ni roho. Jamani, amina. Nao wanaomwabudu inawapasa kumwabudu katika roho na kweli. Kwa hiyo huwezi kusema unamjua Mungu wakati unawachukia wenzako. Juzi niliingia sana nikasema hata namna ya masengenyo. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Hata mwingine unajua tena ukiwa umeokoka tuseme jamani Mungu atusamehe, sijui hiki na hiki kimeenda kushoto na kulia. Unajikosesha thawabu kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, amina. Haleluya. Na watu wa Mungu wengi mioyo yao imejaa kusengenya, mabingwa wa kusengenya. Hata kwenye maombi wanasengenya. Juzi nikawatolea mfano wa mtu mmoja anaenda kuomba, baada ya kuomba shida zake anamsema mwenzake wa nyuma. Biblia hiyo. Alienda akasema, Baba, mimi si kama yule. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi nalipa zaka si kama yule. Lakini yule alipoenda sema, Baba unisamehe, aliyepokewa thawabu ni yule ambaye hakumsengenya mwenzake mbele za Mungu. Jamani, haleluya. Kwa hiyo wapenzi, tupendane. Amina, tupendane. Maana huwezi kasema unampenda Mungu wakati wenzako huwapendi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jambo lingine ni kumtii Mungu. Jambo la nne, Yohana waraka pia sura ile, waraka wa kwanza Yohana 2 mstari wa 3 mpaka wa 4, utasoma nyumbani kwako. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jambo la tano ni uhusiano wa kimaombi. Hapa kwa kweli itabidi nisimame kidogo. Uhusiano wa mwanadamu na Mungu kimaombi.
Na leo kati ya vitu ambavyo vimeshuka gredi sana, maombi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Huwezi kumfahamu Mungu kama huna maombi. Ni sawa na mtoto mwenye baba halafu baba yake hamuoni. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nilikuwa naangalia waigizaji fulani wanaigiza baba aliyepata mtoto na mtoto anaitwa kwa jina la baba yake yule yule. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Ila hakumuona baba. Baba anazeeka, hana cha kufanya, anaenda kwa mtoto. Halafu mtoto anasema mimi huyu simjui, alinitelekeza. Sasa baba alikuwa na akili nyingi. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Baba alikuwa na akili nyingi. Yule baba akasema, sasa kwa kuwa unatumia jina langu utalilipia jina langu mimi, sawa. Sasa hawa watu naona hawafahamiani. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Watu wa Mungu, nataka niwaambieni waliookoka, njia ya kumjua Mungu ni pamoja na maombi. Kati ya kitu ambacho watu wamepuuza ni maombi, na wamepata hasara kubwa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba nisomee Yeremia sasa. Yeremia sura ya 29 na mstari ule wa 12 na 13. Bado hujafika?
Biblia inasema,
Ndiyo.
nanyi mtaniita, mtakwenda na kuniomba, nami nitawasikiliza. Nanyi mtanitafuta na kuniona, mtakaponitafuta kwa moyo wenu wote.
Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Nami mtaniita, si ndio jamani? Mtanitafuta. Mwanadamu ndiye anayetakiwa amwite Mungu na kumtafuta. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu ametuita kwenye wokovu, sisi tunamwita kwa njia ya maombi. Haleluya. Wokovu tumeitwa na nani? Na Mungu. Ila kwenye mahitaji, kwenye shida, sisi tunahitaji kumuita Mungu. Jamani, amina. Jina la Bwana libarikiwe sana. Njia sasa saba za kumjua Mungu. Njia saba za kumjua Mungu. Ya kwanza ni kupitia neno lake, tulishaisema. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Pili, kupitia maombi, nimeshayazungumza. Maombi ni ushirika na Mungu. Ukitaka uwe na ushirika na Mungu, ili umjue Mungu, uwe na maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Tatu, kupitia kumtii Mungu. Ni kama yale yale yanayojirudia. Huwezi kumjua Mungu kabla hujamtii. Bwana Yesu asifiwe sana. Nne, ni kupitia kuamini na kumtegemea. Methali 3 mstari wa 5 mpaka wa 6. Unahitaji kumwamini na kumtegemea. Jina la Bwana libarikiwe sana. Namba 5, kupitia Roho Mtakatifu. Biblia inasema Roho naye hutusaidia kuomba, kwa maana hatujui kuomba ipasavyo. Jamani, amina. Lakini Roho mwenyewe, kanisa nataka niseme, lisilojaa Roho, lisilokuwa na shauku ya Roho, lisilokuwa na nguvu ya Mungu, kanisa hilo limekufa. Nasema tena, limefanya nini? Limekufa. Kanisa lazima liwe na nguvu ya Mungu. Kanisa lazima Roho Mtakatifu alitembelee. Kanisa lazima mwamko wa Roho uwe ni wa kwanza kuliko vitu vingine. Haleluya! Roho Mtakatifu ndiye uzima wa kanisa. Yesu alisema sitawaacha yatima, maana yake nawaletea msaidizi akae ndani yenu, mjae Roho Mtakatifu. Kanisa ukipoteza maombi ya Roho Mtakatifu, ukipoteza uwepo wa Bwana, utakuwa wa kawaida, wala Mungu hatasema na wewe. Mungu anasema na watu waliojaa Roho. Mungu anasema na watu waliopokea nguvu za Roho Mtakatifu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Uwe Roho Mtakatifu ni wa muhimu. Roho Mtakatifu katika kanisa ni wa muhimu. Yaani ni sawa na mtu na kioo, kila akiamka anaenda kujitazama. Unajua hata watu wakifikaga hapa kanisani wanaangaliaga sura zao kwenye vioo, ndipo wanaingia hapa kanisani. Kwani sinawaonaga? Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi huku nakuona, wewe kule unioni. Kwa ukifika pale utafanya hivi. Muulize mwenzako, huwa unamruhusu Roho Mtakatifu anakukagua? Nimekutuma hivi, muulize hivi, huwa unamtuma Roho Mtakatifu anakukagua? Anasemaje? Ndiyo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ukiruhusu Roho Mtakatifu utamjua Mungu, maana atatembea na wewe. Haleluya! Ataishi ndani yako, utafanya mapenzi ya Mungu kwa sababu tu umekubali Roho Mtakatifu awe ndani yako. Haleluya! Hiyo ni namba 6, si ndio jamani? Jina la Bwana libarikiwe sana. Tunahitaji sana namba 5, tunahitaji sana kupitia Roho Mtakatifu kanisa limjue Mungu, watu watende mambo mazuri, maana Roho Mtakatifu akikaa ndani yako hautatenda dhambi, utaishi maisha matakatifu kama Roho Mtakatifu alivyo mtakatifu. Yohana 14:26. Naomba usome.
Yohana sura 14.
26.
Lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu, ambaye Baba atampeleka kwa jina langu,
Ehe. Huyo msaidizi ambaye ni Roho Mtakatifu na ambaye Baba atampeleka kwa jina langu,
atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyo.
ili umfahamu Mungu, atawafundisha yote. Sema yote. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Na kuwakumbusha yote. Haleluya. Atawafundisha. Kazi ya Roho Mtakatifu katika kanisa, ana kazi ya kutufundisha. Jambo la pili, ukishafundishwa unakumbushwa. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Unakumbushwa. Roho Mtakatifu asipokuwepo, nani wa kukufundisha? Huwezi kumjua Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tunahitaji kumjua Mungu. Hebu nisomee Wakorintho wa kwanza sura ile ya 2 mstari wa 10 hadi wa 12.